Na tupo katika uwanja wa Nangwanda Sijaona. Ni moja tu kati ya jina la aliyekuwa waziri mwenye dhamana ya sheria katika serikali ya awamu ya kwanza ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Timu zote mbili ndio zinatoka kule ndani, wenyeji Ndanda Wanakuchele wakiwaalika dimbani mji Njombe, wakisafiri kwa takriban kilomita 900 hivi kutoka nyanda za juu kusini mwa Tanzania kuja hapa kusini mashariki mwa mkoa wa Njombe.
Hii inawapa kazi kubwa sana walimu wa pande zote mbili kubadilisha vikosi kila wakati wanapocheza kwenye mechi zao mbalimbali. Ukiangalia Ndanda leo pia imejaribu kubadilika, tutaangalia hapo baadaye kadri mchezo unavyokuwa unaendelea Mvula.
Hali ya uwanja wa Nangwanda Sijaona kama kawaida, pembezoni kidogo kukiwa kuna kipala kipala, lakini kikosi chao Jeremia Kisubi anaendelea kupata fursa, anasaidiwa na William Lucian, lakini pia Jabiri Azizi Stima na Jacob Masawe. Hawa ni wachezaji wa viungo wachezeshaji, wakati kuna Open Toka, lakini kwenye benchi tunamwona Salome Neli, yeye anakuwa pamoja zaidi na ndivyo ambavyo kikosi chao hao vijana wa Ndanda wakiwa pale tayari kwa pamoja kabisa, wakimwomba Mwenyezi Mungu kuweza kuwaweka katika hali nzuri kabisa ya kuhakikisha wanapata pointi tatu muhimu wakiwa nyumbani. Ni kwamba kwa kila anayechezea kwao basi huomba kwa masharti yatunzwe, lakini pia inaweza ikawa sivyo hivyo. Njombe Mji, Rajab Ngululo kama kawaida, Agathon Mapunda, lakini pia wakimtegemea sana kijana Jimmy Shoji Mwaisondola katika safu ile ya kiungo, lakini pia kuna Ditram Nchimbi katika safu ya ushambuliaji na Rafael Siame. Huyu ni moja kati ya vijana machachari wakitokea pembeni, na David Kisu analazimika kuendelea kuwepo kwenye bench, lakini pia Claudia Wegenge anakuwepo pia, nao kama kawaida yao wanamuomba kwamba Njombe Mji imepanda daraja msimu huu, wanashiriki kwa mara yao ya kwanza. Ni dhahiri kwamba wanakutana kwa mara ya kwanza.
Naam, ni kweli kabisa na ndio hivyo mchezo umekwishaanza, lakini kwa jumla yake kama ulivyosema Mvura, timu hizi zinakutana kwa mara ya kwanza. Ushindani wao sio mkubwa sana. Tunaweza kuona sasa tunaanzaje kuwatathmini katika michezo ifuatayo.
Njombe Mji, William Lucian, William anajaza na gonga la chezo tena ule mpira kinakataa, unaondoshwa na wachezaji wa Njombe Mji. Geuka haraka haraka, peleka mpira sasa Wadhi Salim, cheza tena, wanajaribu kwenda Njombe Mji, anapita Ditram Nchimbi, Chimbi poteza nafasi ile.
Uzembe mkubwa unafanyika kwa mabeki wa Ndanda na kuondoka kwa William Lucian kwenda mbele kutengeneza yale mashambulizi kumeleta pengo huku nyuma.
Pita jaribu kucheza tena, bado anaingia, peleka, bado anacheza ule mpira Madi Msumi, penalty. Ndanda wanapata penalty. Ndanda wanapata penalty katika dakika ya 47 ya mchezo na kuamsha hoi, shangwe, vifijo na ndelemo kwa mashabiki. Na wakati huo anaonyeshwa kadi ya njano, anaonyeshwa kadi ya njano, kadi ya njano tena anaonyeshwa mchezaji mwingine Agathon Mapunda. Wachezaji wawili wa timu ya Njombe Mji wameonyeshwa kadi za njano kwa kupinga maamuzi ya mwamuzi Israeli Mujuni Mkongo. Penalty inakwenda kupigwa na William Lucian, moja kati ya vijana wale mafundi wa kupiga mipira ya adhabu na hata adhabu kubwa. Yuko mbele ya gozi la ng'ombe, jezi yake nambari 3 juu ya mgongo wake, nahodha wa timu ya Ndanda William Lucian, wanamuita Garas wapenzi na mashabiki wake. Goal! Bao la kwanza kwa upande wa timu ya Ndanda.
Imekuwa ikipata matokeo ya namna hii mara nyingi Ndanda FC ikiwa katika uwanja wake wa nyumbani. Wanangwanda sijaona kwamba nilikwambia mwanzo Mvula, hatutegemee sana kuona mabao yale ya kwamba imetoka kwenye position hii imekwenda hapa, mpira unakwenda kukaa wavuni, na nikakwambia Ndanda kwa kuwa inabaini mapungufu yaliyoko kwenye safu yake ya mbele, inamtumia mtu kama William Lucian ambaye anaitwa Garas kwa umaarufu wake kupiga mipira ambayo imekufa, adhabu, kona na mipira kama hii kupata matokeo mazuri.
Mujuni anamwambia pia nenda nje. Naam, sasa hii ni hatari kama si kutafuta dhahama, na amekaa pale majira tangu mchezo huu unaanza mpaka hivi sasa dakika 69, yuko juu ya mlingoti ule na bado hajashuka kwa takriban dakika 69.
Naongea na simu, hana shaka
Bila shaka anaambiwa tunakuona juu ya mlingoti kwa sababu mechi iko madhubuti kabisa, ikiwa inaonyeshwa moja kwa moja kupitia kwenye runinga ya, basi bila shaka Watu wa mpira wa miguu mara nyingi huwa wana riziki sana maisha yao, hususan wale wapenzi na mashabiki wa kabumbu.
Ni mbali sana.
Ni mchezo unaopendwa na watu wengi duniani kote. Sasa ukiuliza kiingilio shilingi ngapi, utaambiwa ni wastani wa shilingi 2000 mpaka 3.
Sasa yule atakuwa amezamia au maki anaonekana kama aliingilia kwa ndani uwanjani. Sasa ana riski maisha yake wakati tayari amekushalipia. Hii kidogo inakuwa sio nzuri.
Mara nyingine yote kwa yote, hizo ndo zile burudani za mchezo wa mpira wa miguu. Mara nyingi watu huzifata uwanjani, si kuangalia kabumbu, bali kuangalia washabiki wenye vibweka na vituko vya aina yake kiwanjani. Leo kama unatoka pembezoni kidogo tu kwenye lango la timu ya Njombe, Rafael Siame anajaza mpira lakini katika hatari, goal! Njombe Mji wanasawazisha. Njombe Mji wanasawazisha dakika ya 83 ya mchezo. Makosa yaliyofanywa na walinzi wa timu ya Ndanda yanawafanya Njombe Mji wanarejesha lile bao.
Hiki ni kilio kikubwa sana kwa Ndanda, manake ni wazi kwamba kwa muda ulivyobaki na hali ya mchezo wenyewe kurejesha bao kama hili si kitu rahisi, na ilipigwa mpira wa kuchopu na kwenda juu, lakini hakuna anayejua anaenda kuanguka wapi. Uzuri wake ni kwamba mtu alikuwa kwenye nafasi wa Njombe Mji aliupokea vizuri na akadribble kuweka kwenye wavu mpira.
Kijana mdogo kabisa ambaye mpira wake wa kwanza ameutia baraka.
Kwa hiyo ni nafasi nzuri ambayo wameitengeneza na wamepata kutumia nafasi hiyo pia kupata bao.
Walau kama unatoka pembezoni kidogo tu kwenye lango la timu.
Mpira unampita akiwa njiani kwenda kujaribu kuzuia. Kwa hiyo hakuna sababu.
William Lucian haraka haraka anajazwa mpira sasa, anaingia lakini hatari nini? Mwamuzi Israel Mujuni Mkongo alikwisha puliza kipenga chake kile, akiashiria kuwa yalichezeka madhambi kabla mpira ule haujaingia ndani ya nyavu.
Wakati Amadi Msumi anakwenda kuchukua mpira ule, maanake ilikuwa imepigwa ndefu na yeye alikuwa na beki, golikipa kwa mbele, aligongana na golikipa wa Njombe Mji na mwamuzi alikuwa ameona. Kwa hiyo ikamlazimu kupuliza kipenga, na tayari ilikuwa mpira umekwisha washinda mpaka mabeki, kwa sababu Amadi ulimgonga tu na yeye kwa bahati ukakwama kwenye lango.
Pandisha mpira mmoja mrefu juu kwenda juu, unajibiwa kwa kichwa. Laban Kambole gonga tena, peleka mpira mbele, anapita lakini akataa. Cheza Ali Mohamed, weka katika himaya Jabiri Azizi Stima, anapandisha mpira mbele, najibiwa tena lakini moja kwa moja hatari, wanapoteza nafasi ile. Mujuni anakwenda kumwangalia mlinda mlango wa timu ya Njombe Mji, Rajab Mbuluru anakwenda kumwangalia.
Na hakuna foul pale, mwamuzi line 2 kule naona amekwisha ashiria, line 1 kule amekwisha ashiria kwamba ni goal kick. Kwa
Bila shaka inaweza ikawa hii ndio kona ya mwisho kabisa katika mchezo huu, kwa maana ya kuhesabu dakika zile hazitoshi, dakika hazitoshi zilizopo ukimruhusu. Na mpira umekwisha, mpira umekwisha. Dakika 90 za mchezo namba 81 raundi ya kwanza ligi kuu soka Tanzania bara zimemalizika kwa timu zote mbili zinagawana pointi 1-1.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.